Okay. Alright. Ni official tena, ile official kabisa.
Mhm.
Jioni zetu kwenye Amplifier Clouds FM. Frida Amani ndo yule pale, Vido Vidox ndo huyu hapa, alafu unakutanishwa na Fundi TV wa zamani, mtangazaji wa sasa, Millard Ayo.
Mm. Mm.
Hala.
Yes, ma. Yes, sir.
Kumbe ilikuwa ni Fundi TV.
Alishafanya kazi
Unajua Dayo ndio.
Mm. Diode ni?
Ah, basi sasa tuchune chune. Nisije karudi field sasa hivi.
Uh-uh. Bas.
Lakini maantena manini madish juu ya bati nini napanda tu fresh.
Mm. Mm. Okay. Unaonekana.
Antena zinageuziwa mjini.
Kwa toka tumegundua maana kamili ya jina lako, hamna kitu unashindwa. Au unasemaje vipi?
kabisa.
Vyote vinawezekana.
Alright.
Oh yeah.
Sasa ni time ya paper number 1 na Vido Vidonga, Vido Vidox.
Of course, page 1 leo niliwaambia tutamsikia kwa mara ya kwanza toka zitambaye kwenye mitandao juu ya afya yake, msanii mkali mkongwe, president mwenyewe wa Sharobaro Music Empire, unaweza kusema SBE, ambaye alitrending sana miaka 9-10 nyuma huko, 10 na kitu, kipindi wanatoka na kina hivi ni miaka 9 imeshafika eh?
Okay.
Mm.
Kipindi wanatoka na kina Diamond na nini
As a producer.
Itakuwa ni zaidi ya 9 sasa.
10 na kitu, yes,
10.
10.
Mm.
si ndio eh? So wakafanya vizuri, wakaja kutarafiana, ni kugombana, tumie lugha hiyo, lakini baadaye pia wakaja wakazungumza na maisha mengine yakaendelea.
Zaidi ya.
So ana zaidi ya siku 10 na kitu hajaonekana kwenye mtandao. Mtu wa kwanza kusikika kwenye mitandao akimuongelea alikuwa ni Gigy Money, akaeleza kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri. Baadaye nikanapokea jumbe kutoka kwa watu tofauti tofauti, mbona mumtafuti Bob Junior, tunasikia anaumwa. Na wengine wakaenda mbali wakasema wasanii wamemtenga na nini, vitu vikawa vimeendelea vingi sana kwenye mitandao.
Yeah.
Ye mwenyewe ameamua kuibuka na tumeongea naye kwa sababu tarehe 21 Agosti ndo aliposti picha yake, alafu akaweka wimbo Usikate Tamaa.
Okay.
Kwenye comment walikuja wasanii wengi sana wakifurahia kumuona kama amerejea yuko mzima kwa stories za kusikika.
Yeah.
So Amplifier page 1 imempata mwenyewe, anaumwa nini, ilikuwaje, yupo kwenye hali gani, yupo hospitali ama yuko wapi? Bob Junior.
Kiukweli naumwa, lakini nashukuru kidogo naendelea vizuri, ila mambo mengine hayo ya msaada na nini, kwa kweli kwa sasa hivi hapana. Nikiwa na shida kwelikweli nitafika, lakini mimi mwenyewe nimeweza kujimudu na familia yangu, alhamdulillah inaendelea vizuri.
Oh. Da, pole sana.
Nashukuru Watanzania, nashukuru pia na kwa kweli.
Pole sana kaka. Na shida ilikuwa haswa nini?
Asante. Nikisha kurecover vizuri nitafanya tutazungumza kwa kina. Sasa hivi familia haijaniruhusu kuzungumza.
Oh, lakini uko nyumbani ama hospitali?
Anakuwa naenda kliniki kidogo hivyo, nakaribia, na kama bado sitakuwa vizuri sana nitaenda India.
Ndio.
Sina cha ziada cha kuongea zaidi hapo kaka.
Umemsikia eh?
Yeah.
Mm.
Kwa ufupi sana akasema hajatuambia ugonjwa unamsumbua, ila kwa sasa hivi anaenda hospitali, anaenda clinic, ila akizidiwa itabidi aende India.
Oh, no.
Kuhusu msaada, kama Watanzania baadhi ambao walikuwa wanaandika achangiwe, asaidiwe, wasanii wamemtenga, ikasema yeye na familia yake wameweza kuhandle hilo swala.
Okay.
Yes.
Ah, God is good. Mungu aendelee tu kumsaidia, akiamini hivyo atakuwa sawa.
Yes.
Bana da Bob Junior bana, Mungu akusaidie.
Mm.
Kabisa.
Bado tunakuhitaji sana sana sana.
Of course.
Yeah, man.
Yeah. Kwenye update nyingine za haraka haraka, Rapcha ameitwa Basata. Nilikuwa najaribu kutafuta nijue amemuitia nini leo walichomwambia afike bila kukosa.
Mm.
Baba Levo tayari amepokea wale wasanii kwa kule, anaendelea na kampeni zake. Nimeona Zuchu, nimeona Divoice na wasanii wengine wameenda kujitokeza kwa ajili ya kumsaidia kwenye kampeni zake.
Mm.
Yeah.
So akifanikiwa, ina maana kama itakuja kufanyika uchaguzi akipita, atakuwa ni miongoni mwa wasanii mwingine ambao wanaenda kuwakilisha wasanii wananchi bungeni.
Mm.
Yeah.
Rapcha mliona lakini picha
Zile picha kwani zilikuwa zinaishi nini?
hazina issue zile.
Wewe tu sasa ndio nisikie comment yako.
Mimi nimeuliza kama ambavyo umeuliza, nimewauliza mliona picha, wewe umesema zilikuwa zina issue nini?
Ndio maana natamani kusikia kwako.
Eh? Hazina issue lakini.
Afu unajua Rapcha manager yake ni kama ndo muasisi wa Bongo Flava eh?
Mm. Hapana, sio meneja yake tena.
Afanya naye kazi tena. Haiko chini ya
Afanye na hapana, afanye kazi na P-Funk muda mrefu sana.
Majani. Kweli?
Hapana, Rapcha afanye kazi na P-Funk. Alikuwa yuko chini ya lebo yake, wamemalizana. Wana hata mwaka I think wakiwa hawafanyi kazi pamoja. Eti kwa kutizama picha zina shida kwani?
Eh?
Eh?
Tusubiri kwanza BASATA watasemaje.
Sema wamejiachia. Naogopa neno langu lisiwe hukumu. Unaweza kuongea wewe hapo kama hukumu mtu kwenye kikao.
Nakuelewa.
Mara kuna interview nyingine nayo tulifanya zamani. Mtu akasema Billnass na Nandy wameachana. Akaambia Billnass akamuuliza, wewe dada, mbona unazeeka vibaya na uongo? Akaja akamwambia hata Vido Vidox alisema. Interview ya zamani jamani. Mseme kama mnakata vipande vya interview za zamani mnakuja kuvicompare na situations zinazotokea sasa hivi.
Sasa hivi.
Japo mara nyingi hata nikifanya interview huwa naangaliaga na future. Unachokijibu leo kitakuja kutuambia nini?
Unaweza nakuelewa point yako, unaweza ukajichanganya afu ikawa kimeumana.
Yeah. Tusubiri Rapture akishafika, tutaleta mwendelezo imekuwa.
Sema goma lake kali sana. Yeye bonge ya goma. Mimi nimelisikiliza. Mi Rapture ni msanii ninayemkubali sana.
Man.
Yeah.
Sawa.
A young boy from Shinyanga Shut Town.
Yeah, no.
975 Shaytown Clouds FM.
Oh yeah. Nah.
Basi sawa.
Sawa.
Last king of 90s.
Yeah.
Imeisha hivyo.
Limekuwa jambo zuri sana kuwa na nyinyi leo kwenye Amplify.
Page 1.
Asanteni sana.
Wote wawili na mimi nimalizane ama?
Kabisa.
Ah, wazo zuri.
Unaweza kuondoka.
Ah, mabibi na mabwana, see you tomorrow.
See you tomorrow.
Kasema Millard.
Naumwa ni
Kasema, amesema wewe mwenyewe umesema mkubwa kabisa, vitamshahara mtu mwenye hela. Wanaitwa nini wale? Mtu za nafaka. Ah, wewe.